Mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani umeua takribani watu 548 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwanzo wa mwaka huu na sasa unaathiri mikoa yote, Waziri wa Afya Samuel Roger ametangaza siku ya Alhamisi Agosti 15. Kulingana na ripoti ya hivi punde ya magonjwa ya mlipuko nchini DRC, imerekodi kesi 15,664 zinazowezekana na vifo 548 tangu mwanzo wa mwaka. Kufikia Agosti 3, kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika CDC kilikuwa kimerekodi vifo 455 na maambukizo 14,479 katika mikoa 25 kati ya 26 ya nchi hiyo. Siku ya Jumatano, shirika la afya duniani WHO lilianzisha kiwango chake cha juu zaidi cha tahadhari ya kiafya katika kiwango cha kimataifa katika kukabiliana na kuibuka tena kwa visa vya ugonjwa wa monkeypox barani Afrika.
Today, the emergency committee met and advised me that, in its view, the situation constitutes a public health emergency of international concern.
Leo kamati ya dharura ilikutana na kunifahamisha maoni ya kuwa hali hiyo ni dharura ya afya ya umma inayofuatia wasiwasi katika ngazi ya kimataifa.
Kwingineko nchini China ilitangaza kuwa siku ya Ijumaa kuwa itaanza kukagua watu na bidhaa zinazoingia nchini humo kwa wenye monkeypox katika kipindi cha miezi 6 ijayo, siku mbili tu baada ya shirika la afya duniani kutangaza virusi hivyo kuwa dharura ya afya duniani.
Ni wazi kuwa hii ni hali ambayo inapaswa kutuhusu sisi sote kimataifa kuzuia kusambaa ugonjwa huu na kuokoa maisha.
It's clear that a coordinated international response is essential to stop these outbreaks and save lives. A public health emergency of international concern is the highest level of alarm under international health law.
Hali hii ya dharura ya afya ya umma ni ishara ya juu ya kimataifa na dunia.
Watu wanaosafiri kutoka nchi ambazo milipuko ya virusi imetokea, ambao wameguswa na kesi za monkeypox au dalili, wanapaswa kuchukua hatua za kutangaza kwa forodha wakati wa kuingia nchini, utawala wa forodha wa China ulisema katika taarifa. Magari, makontena na vitu kutoka kwenye maeneo yenye kesi za monkeypox pia vinapaswa kusafishwa, taarifa hiyo iliongeza. Uswidi mnamo Alhamisi ilitangaza kisa cha kwanza nje ya Afrika cha monkeypox hatari zaidi, huku WHO ikionya kwamba kuna uwezekano wa kesi nyingi zaidi za aina hii mpya barani Ulaya kupatikana. Kulingana na vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC, walisema visa vya ugonjwa wa monkeypox vimeongezeka kwa asilimia 160 katika mwaka jana na kuonya hatari ya kuongezeka zaidi ni kubwa kutokana na ukosefu wa matibabu au chanjo bora katika bara. Virusi hivyo vinavyoambukiza binadamu ni hasa kutoka kwa wanyama mbalimbali wa porini, panya au nyani kwa mfano. Uambukizaji kutoka kwa binadamu hadi kwa binadamu ni mdogo, inaeleza shirika la afya duniani. Dalili zake ni sawa lakini sio mbaya sana na zile zilizozingatiwa hapo awali kwa watu wanaougua ndui: homa, maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli, maumivu ya mgongo wakati wa siku 5 za kwanza.